Viongozi kutoka klabu yetu ya Yanga. Kwanza kabla sijaendelea, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Karibuni sana viongozi. Tuna furaha sana na tumehemewa, tunakosa hata maneno mengi ya kuzungumza, lakini tumefurahi sana. Sasa ndugu zangu, kwa niaba ya serikali, kama serikali ya wilaya tunavyoichukulia sisi Yanga, maana kuna wengine wanasema kwa nini wale viongozi wamekuja hapa na hii ni klabu ya Yanga. Sisi viongozi ni viongozi wa vilabu vyote. Kwa hiyo hata na wale wenzetu pia wakija pia tutakuwepo kuwapokea. Lakini kwa leo, kwa heshima na taadhima, tuko hapa kuipokea klabu bingwa ya nchi yetu kwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo na hii ni furaha na ni heshima kwetu sisi viongozi wa serikali. Sisi tunawapongeza kuanzia sisi wenyewe wanachama, lakini pili viongozi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya wakiongozwa na rais wa klabu yetu, klabu ya Yanga. Tumeona uongozi wake kupitia akisaidiwa na watendaji wake, kwa maana ile wale wajumbe wa klabu tendaji, lakini pamoja na watumishi wengine. Kazi kubwa wanayoifanya ndiyo ambayo imetuletea matunda makubwa ya mafanikio ya klabu yetu. Kwa sisi tunawapongeza. Lakini pamoja na pongezi hizo, jambo la pili ni sisi wanachama ambao tumekusanyika hapa. Wengi wetu tumekusanyika hapa ni ishara ya kwamba tuna umoja na mshikamano. Lakini pia viongozi wetu wamekuwa wakituambia mara kadhaa, uhai wa klabu hii ni nyinyi wanachama, kupitia ada zenu ambazo mnalipa, lakini pia kupitia vifaa mbalimbali ambavyo vinauzwa na klabu, kuanzia jezi na vingine. Kupitia zile fedha ambazo zinakusanywa, ndiyo klabu yetu inapata mapato ambayo tunaweza kuwabakisha wachezaji wetu wazuri, lakini pia tunaweza kuchukua wachezaji wengine wazuri kutoka maeneo mbalimbali. Uongo kweli? Kuna mimi najua hilo, yuko hapa meneja wa wanachama kama sijakosea, mkurugenzi atakuja kulizungumzia, lakini na mimi kama kiongozi kwa niaba ya serikali pia nimesema niwaambie hilo. Umoja wetu na mshikamano usiishie tu tunapokuwa tunaipokea klabu yetu, lakini pia tujitahidi na sisi kuwa wanachama, kwa maana ya wanachama hai wa kulipia ada, lakini pia kulipia zile bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na klabu yetu ili klabu iweze kupata kipato zaidi. Nisiwe mwenye maneno mengi sana, nimefurahi sana na mheshimiwa mkuu wa wilaya naye amefurahi na serikali imefurahi. Klabu ya Yanga ni kielelezo cha mpira wa miguu kwenye nchi yetu, na sisi viongozi wa serikali tuna wajibu wa kuwa nao karibu ili tuendelee kuongeza ile chachu na hamasa ya vijana kupenda mpira, lakini na wao wacheze kwa kiwango kikubwa, waweze kujiajiri, waweze kucheza katika klabu mbalimbali hapa Tanzania ama na nje ya nchi yetu. Baada ya hayo machache, nawashukuru sana, tunawakaribisha sana. Wilaya yetu ipo salama, iko shwari, hali ya ulinzi na usalama iko shwari kama ambavyo mmeona, wamewapokea askari wenzetu, askari wetu, lakini pia na wao watawasindikiza mpaka pale ambapo tutakapotoka nje ya wilaya yetu. Baada ya haya machache, tunawashukuru tena, niseme karibuni sana. Kitu daima mbele, tatizo ni hizi rangi kijani na njano, lakini sio mbaya, umo umo. Asanteni sana.
Unajua tulijua hapa tunapita tu. Sasa naona kama tumeshafika Ikwiriri hivi, sijui bado. Sasa mimi siseme mengi, naomba tu niwasalimu, lakini niwaombe kwa wingi wetu huu tuelekee Ikwiriri. Mambo yote tunaenda kumaliza Ikwiriri. Yanga oye! Asante.